Mchungaji wetu siku hii ya leo, familia ya dada wetu ambaye amepumzika hapa, waombolezaji wote, majirani kwa marafiki, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza ni washukuru wachungaji kwa vile mmetuendesha hapa. Mchungaji huyu wa mwisho, asanti kwa kazi hiyo mchungaji, na kwa sababu hiyo kazi umefanya, mimi nitaomba tu tumpigie Yesu na Mwenyezi Mungu makofi.
Hallelujah. Amen.
Mimi niseme tofauti, nimwambie asanti kwa baraka ya mvua. Mvua imefika, twendeni mashambani tukapande, na tutarajia kwamba mwisho wa mwaka tutakuwa na chakula kingi, kwa sababu tukiwa na chakula tunakuwa na afya na tunaweza tukaishi vyema. Mimi kwa majina naitwa Kibet Komen, nafanya kazi kule Nakuru kwenye department ya maji, na nimesimama hapa kwanza kwa niaba yangu nilete pole yangu mimi mwenyewe, nije niseme pole kwa hii familia, na vile vile kwa niaba ya boss wangu ambaye anaitwa Governor Susan Kihika. Ndugu yangu, umewachwa na mzigo. Mimi nitaongea na boss wangu nione ya kwamba watoto wako karo ya shule ya term ijayo, ya kwamba hiyo kazi kabla shule ifunguliwe nitafute, nipe school fees yoyote, na kuhakikishia school fees ya term ya pili hiyo sisi tutamaliza. Kwa hivyo kama yule ambaye anahusika angenikuta kabla sijaondoka, tuone hata kama tunaweza kuiharakisha tumalizane naye hata kama ni siku hii ya leo. Nimeambiwa hapa nyuma ya kwamba kulikuwa na balance na kuna mtoto ama watoto walikuwa wamefukuzwa shule, ilikuwa na balance ya 15,000. Hiyo pesa nafikiria nimemtumia Josephat King'ori tayari, ako na hizo pesa.
Hallelujah.
Kwa hivyo Jumanne hao watoto warudi shule. Lakini ingekuwa vyema kama sisi sote tungesindikiza, si ni kweli? Ndio ikuwe sawa. Usichoke, ile uko naye kidogo, hiyo ndio imebarikiwa. Mchungaji, hiyo kipindi nitakuachia hiyo, nyinyi ndio mnajua vile ya kuitisha pesa, sisi yetu ni ya kutoa. Ama MCA kuja hapa tuchangamkie hiyo kazi.
Sawa sawa.
Praise and worship, twende, weka wimbo moja kabla hamjaanza. Wacha tupeane namba kama wale wanataka kutumia kwa mtandao. Yule ambaye angependa kuingia kwa mtandao, simu, weka simu mkononi. Haya, twende mpaka hapo kwa M-Pesa. Mmefika hapo kwa M-Pesa. Twende hapo send money. Kama tuko hapo, nambari ni 0745 0 0 6 1 6 2. Itatoa jina Charles Kioko. Wacha nirudie na Kiswahili. 0 7 4 5 0 0 6 1 6 2, lakini bado ni Charles Kioko, hiyo aina ya Kiswahili. Nikimalizia, ningependa kuambia wachungaji ya kwamba mimi nitawatafuta hivi karibuni.
Nataka nitafute marafiki tuje tuweke harambee moja kubwa hapa Kampi ya Moto, labda baada ya miezi 2, ili pia tusanye fedha tupate kuinua hizi makanisa zetu iwe pia kama zile makanisa zingine. Hiyo ni sawa?
Sawa.
Sio ni sawa kabisa?
Sawa.
Na msichoke, nyinyi ndio mko na hiyo jukumu, mmepewa kipawa. Tuzidi kuombea nchi yetu, tuzidi kuombeana, kwa sababu chairman ambaye ni chairman wetu wa ukweli katika dunia hii ni Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na akisimama sioni kama kuna shida. Kwa hivyo mimi singependa kusema ama kunena kupita hapo. Nimesikia wengine wametoka Nairobi na wengine wametoka kwingine. Peleka ripoti kutoka kwetu ya kwamba area hii sisi ni watu tumekaa jamii zote, tunakaa kwa amani, tunakaa tukipendana, na sisi tumemweka Mwenyezi Mungu mbele. Singependa kusema kupita hapo. Mwenyezi Mungu awabariki. Dada yetu, pumzika kwa amani. Asante sana.